Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie wa mwisho wa manabii, naye si mwingine kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Islam, kama kawaida katika siku hii ya leo muda kama huyu tunazungumzia masail mazima ambayo yanaambatana na malezi ndani ya Uislamu au malezi ya Kiislamu, tarbiyatul islamiyya. Hii darsa letu at-tarbiyatul islamiyya ni darsa ambalo tulikuwa tumesimama kwa muda baada ya kuwa tumeupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukawa tumeingia katika Shawwal, tukawa tumesimamisha takriban wiki kama 5 ama 6 pasina kuwa na darsa. Lakini biidhnillahi ta'ala siku ya leo tunaendelea na programu ya darsa letu, sehemu ambayo tumesimamia ndani yake. Watukufu Islam, miongoni mwa adabu za chakula atawadhu, kwanza kuwa mpole na mtaratibu na mnyenyekevu na mwenye heshima na chakula. Sawa, unapokula na kutumia chakula chako, jitahidi ulete adabu kabla ya kula, sio kula unavyotaka. Ndugu yangu Muislamu, tujitofautishe sisi ambao ni Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu katika vitabu vyao hauwezi ukakuta hizi adabu, la abadan. Katika vitabu vyao hauwezi ukakuta hizi adabu. Utasikia Mathayo fulani, mstari fulani anasema Yesu, wanafunzi walipofika Galilaya wakakusanyika, walipokusanyika wakaanza kumwambia Baba tuombee. Ndio mafunzo yao hayo, sawa. Lakini sisi kila kitu, hata adabu ya chakula, hata kukidhi haja, Uislamu ulitupangia utaratibu wa tukufu Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mafunzo yake wanatuambia wana wa ilmu, at-tawadhu ni mtu kuwa mnyenyekevu na mpole pindi unapotaka kula chakula, kuwa na tawadhu. Sawa, fi jalasati litanawuli ta'am, katika kile kikao ambacho watu wanachokaa pindi wanapotaka nini, kutumia chakula. Mutajanniban al-ittika wal-inbitah, kujiweka mbali na kula umesegamia. Nitazameni, kuna mtu anapotaka kula anasegamia katika kiti chake hivi, mkono unachukua gilasi, yuko na kunywa chakula, anakula. Hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala chini ya mafunzo Mtume anatukataza. Hapana, ika vizuri taratibu na heshima unapotaka kutumia nini, kutumia chakula. Walinbitah, au mtu kulala. Kuna mtu anakula amelala, amesegama hivi, mkono uko chini, alafu anaanza kuchukua chakula anakula, amejilalia zake, niletee hiyo ji mkate, anatafuna. Uislamu unatukataza shekhe, tusili katika mfumo kama huyu. Ushahidi ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema la akulu wa ana muttakiun. Sawa, Mimi sili na ilighali nimesegamia. Kusegamia almurad muttakiun, kuegama ngambo moja, au najilia zako meka zako tu hivi. Hapana, Uislamu unatukataza. Unapotaka kutumia chakula, atawadhu, kwanza kaa vizuri, sawa. Haijakatazwa kula mezani au kukaa chini, lakini ikaa kwa kikao ambacho ni kizuri cha heshima, uonekane labda unaikaa hata vizuri katika picha iliyokuwa nzuri, sio unakaa mkao ambao na chakula ni kama vile unakidharau chakula. Hapana, hiyo ni katika adabu ya chakula. Rawahu al-Imamu al-Bukhari. Katika mafunzo yangine ya kula, an yahmad Allah azza wa jalla ba'da al-akli, unapomaliza kula jitahidi kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya chakula, maana yake kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mafunzo. Pindi unapotumia chakula, ukimaliza kula, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi razaqaka at-ta'am, ambaye kakuruzuku hicho chakula. Sawa. Ushahidi ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema inna Allaha, Mtume anasema katika hadithi sahihi ambayo alipokea al-Imamu Muslim, hakika Mwenyezi Mungu la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha. Allah subhanahu wa ta'ala la yarda, anamridhia, anamfurahia, anampenda, radhi zake ziko pamoja na mja huyo. Nani? Anil abdi an yaakula al-aklata fayahmadahu alaiha, mja anapokula chakula baada ya kula akamuhimidi kupitia kile chakula, bimaana akasema alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja wa tabia kama hiyo, akamshukuru Allah kupitia ile risk na kile chakula alichokula. Sawa. Au yashraba sharbata fayahmadahu alaiha, vile vile au akanywa kinywaji baada ya kula, akinywa kinywaji, baada ya kunywa kinywaji chake akamshukuru Allah kupitia hicho kinywaji alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tazameni, wengi wengi katika Waislamu wanapokula bismillah ni wachache wanaoikumbuka bismillah kabla ya kula, ni wadogo wanayoikumbuka. Chakula kinapofika pale mezani, Muislamu anasahau kila kitu, anajilia zake na anamaliza. Na atakayetaja bismillah, basi elewa saa ya kumaliza neno alhamdulillah. Ni wachache wanaomshukuru Mwenyezi Mungu wanapomaliza kula, kusema tu alhamdulillah. Ndugu yangu Muislamu, riziki unayokula hivi, unajua ni wangapi walihangaika ardhini wanatafuta riziki, lakini Allah hakuwaruzuku? Wangapi katika waja wa Mwenyezi Mungu? Hivi unajua ni wangapi ambao wamelala njaa, lakini wewe unapata riziki ya kula? Shekhe, riziki haingoji nguvu wala ugangi. Wallahi, kuna mtu ukimtazama ni pafu, kipande cha mtu akisimama kabisa, unaona huyu mwanaume kasimama, lakini anaweza akaamka asubuhi mpaka usiku, hata 2000 ya kuweka mfukoni hana. Asubuhi mpaka usiku, na nguvu zake na ugangi wake, sawa. 2000 hii ya kuweka riski tumboni, wallahi mpaka gisi usiku unafika asipati hiyo riski. Na mwingine dhaifu, yani unamtizama la mahalla lah, yani hana nguvu zozote, amekaa zake kitandani dhaifu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku 200,000, 300,000. Mambo ya riski. Huyu kahangaika na ugangi wake na nguvu zake, jua linazama hakupata chochote. Mwingine amekaa zake ndani, hana nguvu zozote, lakini riski inamkuta penye iko. Sasa fikiria Ni wangapi wamehangaika wanatafuta riziki ya kula lakini hawakuruzukiwa na Allah? Hivi ni wangapi wanalala na njaa, wanatamani hicho chakula ambacho wanakila, laiti Allah angewaruzuku. Huenda wameamka nayo na wakashinda nayo na wakalala na njaa, wakalala nayo. Ndiye maana Uislamu ukaweka utaratibu, ndugu zangu Waislamu, unapopata riziki ukila sema bismillah, kwa jina la Allah nafungua tumbo langu naanza kula chakula. Na unapomaliza kula sema alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wako wengi ambao walitamani wapate riziki lakini hawakupata. Sawa, tizameni maisha asili ya matajiri wengi, na kuzutia hao matajiri ambao tunawaona katika mitandao ya kijamii. Sawa, watazameni matajiri wengi wale wakubwa wakubwa ambao wanapeleka ulimwengu, mnajua na mnawajua kwenye zile klasma za utajiri wa kwanza, hivi ni fulani, hivi ni fulani. Watazameni, mmeshakuona tajiri gangi na kimkono na kinguvu, mmeshaga muona? Mtamuona ni mtu wa kawaida, kazi yake ni unasema kaka jamaa aka wakitupa mkono yeye bana, kwa kweli dakika 10 na kwa nimekapiga. Sheikh ana pesa na zingine hazijui. Riski sio ugangi wala sio akili. Na kuna mtu ni gangi anatembea Sheikh kuanzia asubuhi mpaka usiku, noti ya 2000 hakuipata Sheikh, hakuipata. Haya ndio mambo ya riski Sheikh. Na unapopata riski ya Allah, jitahidi umuoneshe Mwenyezi Mungu shukurani kwa kile ambacho alichokupa, alichokuruzuku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mtapomshukuru Allah kwa kidogo, wallahi Allah atakuzidishieni riski zenu. Kuna watu riski zao ni finyo, haziongezeki wala hazipunguki, sababu ni kutokuwa wanamshukuru Allah pindi Allah anawaporuzuku. Kusema neno alhamdulillah ni vigumu kwao. Allah anawajalia riski yao inabakia hiyo hiyo maisha yao mazima, hawawahi wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Amjaonaga mtu kila ukimgusi kwenye upande wa hela, yeye ni bwana sina. Ukimgusi tu kwenye ngambo ya hela, sina bwana, wallahi hivi niko vibaya. Kila ukimgusi, acha bwana, hivi maisha ni magumu. Sasa wewe kila siku upataji. Sheikh anaweza kuwa na 200,000 mfukoni, 300,000, akakwambia hana, na ukamwona anasikitika kweli, wallahi, yani maisha hizi siku yanatupiga vibaya sana, vitu vyangu haviendeki, kila siku ni sina. Watu ambao wasiomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala huwa awazidishiaji riski, anawacha riski yao inakuwa hivyo hivyo kwa kutokuwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Na Allah anampenda yule mja ambaye anapopata japo kitu kadogo, toa shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wakati unapata riski mwenyewe haikutoshi, lakini ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hicho kidogo unachopata kuna ambaye hana nacho. Ndugu yangu, tuwe na tabia kusema alhamdulillah kwa riziki tunayopata na pindi tunapomaliza kula. Sikia maneno ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu la yarudha anil abdi an yaakula al-aklata fayahmadahu, anamridhia. Jamani, elewa Allah kukuridhia, kuwa na radhi za Allah. Anil abdi, mja anapokula chakula kisha akamshukuru Allah kupitia hicho chakula. Ya Rabbi, alhamdulillah, ninakushukuru Mola wangu ya Allah kuona umeniruzuku hichi chakula. Ukamshukuru Allah na kupa radhi zake, unakuwa kuna radhi za Allah. Wayashrabu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala huyo mja akanywa, au yashraba asharbata fayahmadahu alaiha, au kanywa kinywaji, baada ya kumaliza kunywa ukasema neno alhamdulillah, ninakushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona umenijalia nikanywa hichi kinywaji. Mwenyezi Mungu anakuridhia jamani, unakuwa kuna radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine, kuna dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alitufunza au utajo Mtume ametufunza pindi tunapomaliza kula, na ndo hadithi ya mwisho katika huyu mlango Tunaingia mlango wa kunywa. Mtume anatufunza idha akala ahadukum, atapokula mmoja wenu, kisha baada ya kula faqal, akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allahu akbar. Mtume anasema idha akala ahadukum, atapokula mmoja wenu, kisha baada ya kula akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi, ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyenilishiza hichi chakula, wa razaqanihi, na akaniruzuku, min ghairi hawlin minni wala quwwa, pasina kuwa nguvu zangu zozote wala ujanja wangu wowote. Mtume anasema atakayesema hayo maneno anapomaliza kula, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe yaliyotangulia katika madhambi yake. Jamani, tizameni fursa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno madogo hayakuchukui hata dakika. Hivi ni madhambi ngapi ambayo unayatenda ndugu yangu Muislamu? Kabla ya kula sema bismillah, baada ya kula sema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Mtume anasema ukisema hayo maneno, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, pale pale Allah anakughufiria yaliyotangulia katika madhambi yako. Tazameni huyu msamaha wa Allah, maneno machache lakini unasamehewa madhambi yako. Katika adabu tuam, tujitahidi tule kwa kumtaja Allah, na tukimaliza kula tumtaje, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza tutapata radhi za Allah, pili tunasamehewa madhambi yetu. Miongoni mwa asbabu za mja kusamehewa madhambi yake ni pindi anapomaliza kula akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anasamehewa madhambi yake. Walmuradu huna, na makusudio ya madhambi ni as-saghairu dhunub, ni yale madhambi madogo madogo, sawa. Amma al-kabair, ama madhambi makubwa makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala ayasamee isipokuwa kwa tauba, mtu kutubu ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi unayosamehewa hapa ni yale madhambi madogo madogo yote unasamehewa. Ukimaliza kula ukasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, tayari tunamaliza alhamdulillah mlango wa kula. Nukta thania, pointi ya pili, min adabi shurb. Tunaingia sasa katika adabu za kunywa. Yathbutu fi shurbi ma thabata fi al-akli min adab, zilithibiti adabu katika kunywa zile zile ambazo zilithibiti katika adabu za kula. Bimaana adabu za kunywa ndo zile zile za kula, isipokuwa pana vitu vidogo vidogo tu ndo vinaongezeka na vinapunguka, lakini adabu za chakula na adabu za kunywa zote ni hizi, ni moja. Tutaona yale ambayo yanaongezeka katika kula, katika kunywa afwan. Alafu mtanambia watukufu Waislamu, je, tunapokunywa kweli tunakunywa Kiislamu au tunakunywa kalbaghaim, kama minyama wanavyokunywa? Jambo la kwanza, kaujubi tasmiyati washarbi bilyamini wa nahwi, adabu zinazothibiti katika kula ndizo zile zilithibiti katika kunywa, kama vile adabu ya kula ni kumtaja Allah, vile vile na kunywa mtaje Mwenyezi Mungu, atasmia. Ashurbu ala thalathi marrat, adabu ya kwanza ya kunywa ambayo haiko katika chakula, Ashurbu ala thalath marat, kunywa mara tatu. Kunywa mara ngapi? Mara tatu. Katika adabu za kula, Mukhtar, unapokunywa kunywa mara tatu. Mara tatu aje kinywaji chako sunna, unapotaka kunywa kutumia kinywaji, si ndio jamani? Tazameni, unaanza bismillah, jambo la kwanza, mara kwanza, mara pili, kisha mara tatu. Ashurbi ala thalath marat, kisha ndo unaendelea unakunywa, si ndio? Asili ya kinywaji, ikiwa mtu amekuwekea kitu kibaya, wallahi tazameni mafunzo ya Uislamu. Kama kuna mtu alikuwekea kitu kibaya ndani ya kinywaji, ukitumia hizi hadithi kuna hatari unusurike na uokoe maisha yako. Yeye anakuwekea sumu, anakupa maji, we kwanza ukachukua ukanywa kidogo, bismillah. Jamani, mbona ya maji yako hivi? Jamani, ya maji ni aje? Sawa, lakini ukijichukulia tu kana kama mburumburu, ushapiga vibaba karibu visita, ushafikisha hapa tayari unakuwa umekunywa nini? Doze kubwa. Ndio maana Uislamu ukatuambia kunywa mara tatu. Kama gisi kuchakula, kama kuna kitu kibaya, lile tonge la mwanzo mara nyingi linakuwa linakuzindua. Jamani, mbona chakula kina ladha hivi? Kuna nini? Kama kuna kitu kibaya, lile tonge la mwanzo linakusaidia kwa uwezo wa Allah, una nini? Unawahi kujizindua, si ndio? Kunywa mara tatu. Ushahidi ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatanaffasu fi sharabi thalatha. Anas anatuambia kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwaga anapumua katika kunywa mara tatu. Yatanafas, anapumua katika kunywa mara tatu. Kupumua makusudio ni hivi, bismillah, anatoa ile pumzi tena, anatoa pumzi tena, anatoa pumzi, kisha ndo anafanya nini? Anakunywa kinywaji. Ndivyo Mtume alivyokuwa anakunywa, na tukinywa hivi tutapata afya. Wallahi, haya ni maneno mazuri na ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas anakwambia Mtume alikuwa akinywa anapumua mara tatu. Nishakuonesha makusudio ya kupumua. Maana yake alikuwa anakunywa kidogo, ile pumzi apumuli mgilasi, anakunywa kidogo anapumua, anakunywa kidogo anapumua, au anapumzika, anakunywa kidogo anapumzika, kisha ndo anafanya nini? Anakunywa. Wayaqulu innahu arwa wa abra'u wa amra'u. Akishakunywa hivyo anasema haya ambayo nafaza ndiyo bora kwenu na kingwa kutokamana na maradhi, ndo tiba kutokamana na maradhi. Waugua diabetes, kuna mtu asbabu ya diabetes ameshinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama gisi waganga wanatuambia katika kufuturu, kama umeshinda na njaa si vizuri uanzie maji ya baridi, na maji ya baridi sio mazuri, si ndio jamani? Sasa huyu hakuchunga hizi adabu, kiu kimempiga, ananunua maji dukani, anafungua lile chupa, anakotomera yale maji, yani kumeza maji. Alishafikisha huku, yale maji yana baridi, yanaingia mle mtumbo, yanakuwa na baridi, yanasababisha kule mafigo na baadhi ya estoma na vitu vinajikunja kwa ile baridi ambayo umekunywa, si ndio? Kwa sababu kuanzia asubuhi palikuwa pajaingia kitu ndani ya tumbo, unasababisha maradhi katika mwili wako. Wakati ungekunywa kama gisi Mtume amekunywa, unakunywa kidogo unaweka tena, sio ya baridi Sheikh, unakunywa kidogo unapumzika, kile kinachoingia kidogo kinaenda kwanza kusafisha mafigo na manini, yeah?
Utumbo tumbo, estoma, kila kitu. Kisha pakishakuwa strong ndo unafika unafanya nini? Unakunywa. Asili ya mboga, lahm, nyama. Chukua nyama kwenye busha uiweke hapo, uchukue maji ya baridi uimiminie, utaona inakuwa na changement kutokana na ile baridi kali yale maji, inabadilika ule asili ya ile rangi yake inabadilika kidogo. Gisi inabadilika vile kwenye chombo uliweka maji ya baridi sana, mboga tu mbichi, na ndio gisi unapoingiza tumboni mwako maji ya baridi sana yanaenda kubadilisha estoma, mafigo na nini vinabadilika. Sasa ukiwa na tabia kama hii ya kuwa nakunywa maji hivyo, baada ya miaka kadhaa unasikia mtu anaumwa mafigo, anaumwa sijui pressure, anaumwa nini. Mtume mpaka akasema mkinywa hivi ndo tiba kwenu kutokana na maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua haya na anajua kama ni mafunzo ambayo yatatufaa mimi na wewe katika maisha yetu ya dunia na akhera. Hizi ni adabu za kunywa. Mtu mwenye alikimbia ile darsa iko zake kuligala, hajui hivi, lakini nyinyi mnapata faida, si ndio? Na hizi ndo faida za watu kuwa nasikiliza madarasa. Mtu anasema kumbe kunywa usianze kubugia maji wa. Kunywa kwanza kidogo, mara pili, mara tatu, kisha sasa ndo kunywa yale maji. Ile turu ya kwanza ambayo umeingiza tumboni mwako, yale maji yanapofika kwenye estoma, kwenye mafigo, kwenye bandama, kwenye maini, yanakuwa kwanza yanasafisha estoma, inaenda inazoea kidogo kidogo ile ritme. Ya mara pili, ya mara tatu utapokunywa yanakuwa sasa ni kiasi cha maji ya kutosha, yanakutana estoma imeshazoea, pasha kuwa safi, yanapokea yale maji mengi. Lakini ukianza moja kwa moja kwa kubugia tu maji, maji yakawa mengi, na haswa wenye kufunga, unakutana kule utumbo tumbo unajikunja kwa ile baridi, figo linapata baridi. Baada ya miaka kadhaa unasikia mzee fulani, diabetes, pressure, sijui nini. Kwa sababu gani? Hatukutaka kuchunga na kulinda hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi alipokea Imamu Muslim. Adabu nyingine ya kunywa, adamu tanafusi fil inai athnai shurbi, kutokupumua ndani ya chombo pindi unapokunywa maji. Kuna mtu anakunywa maji mgilasi hivi, pumzi yote yuko napumua mle. Sheikh atamaliza gilasi la maji kama ameshalipumulia mara kidogo ni mara 9. Na asili ya pumzi hii, hewa inayomtoka mwanadamu inakuwa ni hewa chafu, inakuwa ni hewa mbaya Sheikh. Pana mikrobati, pana. Sasa inaenda kwenye yale maji, alafu yale maji unakunywa, yale maji unapoyanywa yanaingia tumboni, tayari unakuwa umeingiza mikrobati ambayo ilikuwa imetoka, ukaiweka ndani ya gilasi kisha ukayanywa tena, unasababisha asbabu za maradhi. Ndio maana kuna mtu unamkuta mwili umekataa, afya imekataa, watu wanajua wamemroga, wamemtupia pese. Hakuna cha pese wala cha kuroga wala cha sumu, tunakunywa kama wamburumburu, hatunywi kisunna. Maisha yetu tunaishi hovyo hovyo, mbali na mafunzo ya dini. Bado nasikia fulani bwana anaumwa, walishampima maradhi yote, wanakosa ugonjwa, labda wamemroga, kumbe alijiroga yeye peke. Kuna baadhi ya asbabu zinasababisha mtu unapata maradhi, hakuna cha nini wala cha nini, kukaa mbali na mafunzo ya dini tukufu ya Uislamu. Sawa? Mtume anatukataza tusipumui ndani ya chombo, kutoa ile pumzi, au nafakh alaihi au nafakh fihi, au kupuliza. Hii ya kupuliza tulizungumzia toka wiki inayoisha. Kuna mtu anachukua chakula, chakula sikina moto au kinywaji, chai ya moto, iko na haraka, anaona mbona haipowi hii chai, anaanza kuipuliza. Dini inatukataza ndugu yangu Sheikh. Tanbihi kwa wazazi. Wazazi wengi unaweza kumkuta mzazi amejifungua, masha Allah, amembeba mtoto, anachukua kijiko cha uji, anamnywisha mtoto, anachukua msahani, Anampakiza mikrobi, chukua, anachukua. Baadaye katoto kanaumwa, eti wamekapa sumu. Hakuna vya sumu. Wewe mzazi ndio umemroga mtoto wako, uko unampakiza uchafu. Baadaye mtoto anaumwa, eti wamempa sumu, twende tukampime sumu. Wewe ndio ulimpa sumu mtoto wako. Tumekaa mbali na mafunzo ya dini. Kukaa mbali na mafunzo ya dini ndio maana tunapata vituko vingi. Tunasogelea madarasa haya, mafunzo hatuwezi tukayajua ikiwa kwamba tumejiweka mbali na madarasa. Unapomwona mzazi anapuliza chakula, subhanallah, tulisikia kwenye darasa Mtume anakataza kupuliza chakula au kupumua ndani ya gilasi, kwa sababu asili ya hewa inayomtoka mwanadamu sio hewa nzuri. Unapopumua ndani ya lile gilasi, tayari ile mikrobati unaipata nini, inaingia ndani ya kile chombo. Ukinywa hivyo unakuwa unakunywa mikrobi, inaweza kusababishia amradhi, maradhi. Shekhe, mtu mnaumwa maradhi tofauti, masaratani, figo, bandama, madiabeti, pressure, nini. Tumejiweka mbali na haya mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Si mimi, ni maneno ya Mtume. Sikia jinsi anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi ya Abu Huraira, anasema kwamba naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an yushraba fi min fiyi siqa. Allahu akbar. Tumeruka. Hadithi ni hii. Mtume anasema, hadithi ya Qatada radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha shariba ahadukum fala yatanaffas. Mtume anasema hivi, atapokunywa mmoja wenu, fala yatanaffas fil inai, asipumui ndani ya chombo anachokunywia. Anapokunywa mmoja wenu asipumui ndani ya chombo anachokunywia. Muttafaqun alayhi. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, na hadithi nyingine ya Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amridhie anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yatanaffas fil ina'i au yanfakha fihi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama watu wasipumulii ndani ya chombo au kupuliza chombo. Makusudio ni kile chombo unachotumia chakula, sawa gilasi au kikombe au bakuli, kama ndio unalinywea maji, usipumui ndani yake au usipulizi kile kinywaji. Mtume sallallahu alayhi wasallama anakataza. Adabu ingine, na hii ndio imewakumba wengi katika Waislamu. Allahu akbar. Adamu shurbi min fammi siqa, Mtume anakataza kunywa katika mdomo wa chupa. Asiqa ili ni chupa ili, unaona mdomo wangu naweka hapa. Mtume anakataza adamu shurbi fi fammi siqa. Na hapa patakuja maulizo sasa, Sheikh, mbona na uko na kunywa katika huyu mdomo, si chupa? Mtume anakataza. Au bido, asiqa inakuja katika bido, katika chupa. Unaona kale kabido ka 5 litre, unachukua kale kabido ka jaune, unakunywa. Dini yetu tukufu ya Uislamu inakataza. Lakini kwenye hichi chupa tutakuja nitasharehesha insha Allah, mtaelewa. Na kwa nini Mtume amekataza watu wasinywe katika midomo kwenye chupa la kwenye kunywa katika mdomo wa chupa. Ukitaka sunna kunywa, chukua maji, weka gilasi, mimina ndani ya gilasi, kisha kunywa yale maji. Haya ndio mafunzo ya dini yetu tukufu. Leo machupa ni mengi, kinju, akwavi, nini. Hapa tutasharehesha, pana masail marefu, mnielewe vizuri. Mnielewe vizuri. Msije kamtangaza eti oh, tumesikia Aisha anasema kunywa kwenye chupa la Aquavi ni haram. Hapana. Tutapata sharhi yake hapa mbele. Ushahidi kwa nini Mtume anakataza tusinywe kwenye mdomo wa chupa? Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, ushahidi ni hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama An yushraba fi fiyi siqa. Mtume alikataza watu wasinywe katika midomo ya chupa ama bido. Ukaweka mdomo wako ukaanza kugotomera maji, mimina ndani ya gilasi, kisha lile gilasi ndio lichukue kunywa yale maji. Hii ni hadithi ya nani? Abu Huraira ambaye alipokea al-Imamu al-Bukhari. Sawa. Wasiqa, makusudio ya siqa ni vyombo ambavyo na hivi vinaingia, lakini haswa ilikuwa ni vyombo ambavyo walikuwa wanatumia zamani, zama za Mtume, vilikuwa vinatengenezwa kwenye ngozi. Sawa, inakuwa ni kama vile kwenye ngozi, alafu huku mbele wanaweka mdomo. Unaweza kuweka hata maji kinapanuka kile chombo, lakini huku mbele kina kamdomo. Sasa walikuwa wanapenda kunywa, mmoja na kunywa vile vyombo. Aslan ulikuwa kivinywa watu wawili watatu, ile rangi inabadilika hata ya kile chombo juu ya ile midomo mingi ya watu, kila mtu anaweka mdomo wake, inabadilika. Sawa, ndo Mtume akakataza, wakaingiza na hivi vichupa, bido na nini, vyote vikaingia ndani yake katika sharhi ya hadithi ambayo walisharehesha maulama, Allah awaridhie. Vilikuwa vikinywa na watu wengi, vinabadilika ile sehemu ya kunywa hapo, unaona kinageuza rangi, na kwa sio ile rangi yake gesi kilikuwa kile kina nini, kina shanje rangi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akakataza. Likaja ulizo, jambo la kwanza, kwa nini Mtume amekataza watu wasinyi katika midomo ya siqa bidon? Wakasema kwa sababu asili ya zile bidon, vile vyombo vilikuwa wakati wa Mtume vilikuwa sio kama hivi chupa. Ulikuwa ukiweka maji ndani yake, sawa, anaweza akaja mdudu akaingia ndani yake na wala hata usimuoni. Unapochukua ukaanza kunywa, kama kuna mdudu unajikuta ule mdudu umemnywa. Na ndio maana wakasema hivi, wa hal yalhaqu bisiqa azujaja wa nahwiha, je, kama walikataza kunywa katika bido na chupa, je, na haya machupa ambayo yanaonesha yako transparente inakatazwa? Maulama wakasema hapana, likiwa ni chupa ambalo unaliona liko transparent, unaona humu ndani kila kitu, unakunywa wala hamna tatizo lolote. Sasa kwa nini Mtume amekataza tusitie midomo yetu kwenye machupa? Jambo la kwanza, vile vyombo ambavyo walikuwa wanavitengeneza viko kama bidoo na chupa zama za Mtume, walikuwa wakiweka midomo mingi kinabadilisha rangi, na kila mtu mdomo wake, kuna mtu anaumwa maradhi na nini, haipendezi. Sawa. Jambo la pili, kuna wakati panaingia kitu kibaya mle ndani, wewe unapokuja tu unaanza kunywa hivi, tayari kile kitu kinakuvamia. Na mtaona hadithi ya sahaba alichukua kichupa kiko kama bidoo akanywa maji, akatoka nyoka akamngwata, ikawa ni sababu ya kupata maradhi. Akuona kile chenye kimo ndani. Lakini wakasema madama muradi ni pasui kitu kibaya na ile kuweka midomo mingi. Kuna watu wajua, Sheikh unanizarau bwana. Akikupa maji chochote, mwingine chochote, akikupa mtu mmoja anapangusha kwanza mdomo. Ona sasa unanizarau, maana mdomo wangu ni mchafu. Ndio Uislamu. Wewe weka midomo mingi. Ulishaona, sio kukudharau. Kuna mwingine tu akiona watu wasitoshe midomo, akiwaheshimu sana atafanya hivi, anajimwagia kwa mbali. Sasa unaona anajivunaga huyu. Sio kujivuna, kuweka midomo ni makosa. Sio mimi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa sababu haujui labda una maradhi gani, ana maradhi gani, ana maradhi gani, ana maradhi gani. Sawa? Tunaendelea. Lakini ikiwa ni chombo ambacho kiko transparent, chupa la kinju la Aquavi, chupa sijui la nini, maji bora, unaona maji unayaona vizuri, hamna tatizo ukanywa kwenye mdomo ili chupa, kwa sababu kama kuna kitu kibaya utakiona, na ukanywa wewe peke yako, au basi mkizidi zidi wawili ama watatu, ili akunywa kila mtu kila mtu inakuwa haipendezi. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallama anakataza watu kunywa ndani ya bidoo.
Bido ambalo alioneshi ndani, unachukua tu unakunywa kinywaji, sawa. Naha nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume amekataza. Wadhalika ma yukhafu min adha. Na kwa nini alikataza Mtume tusichukue tu bido unaanza kuparamia maji unakunywa? Alituhofia huenda panaweza kupatikana kitu kibaya ndani ya lile bido, asahu yakunu fihi, akahofia labda hicho kitu kibaya kikawa ndani ya mle bido, wala yarahu sharib, wala mnywaji asioni kilichokuwa mle ndani ya lile bido. Ndio maana Mtume akakataza, chukua yale maji ya mimine ndani ya nini, ndani ya gilasi. Lakini ikiwa kwamba ni bido ambalo linaonesha ndani hamna tatizo, fala baasa, hakuna tatizo. Ukitaka unaweka nini mdomo wako unakunywa. Fal aula an yushraba, aula ni mtu kunywa ndani ya kitu ambacho kinaonesha, sawa, kitu ambacho akina nini tatizo. An yushraba min inai yubsaru mauhu, asili ni mtu kunywa katika chombo ambacho maji yanaona. Kama hapa maji nayaona hapa, hata nikiweka mdomo hapa hamna tatizo, lakini ile chupa lingekuwa linafichamana. Dini ya Uislamu inakataza kunywa haya maji kutia mdomo, kwa sababu huenda pana kitu kibaya kimo ndani ya ile chupa na wewe haulioni. Sikia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Fa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Mungu amridhie, anna rajulan shariba min fiyi siqa, anatuambia Abu Huraira ya kwamba jamaa mmoja amekunywa maji akachukua mdomo wake akauweka kwenye nini, kwenye lile bidoo, sawa. Fakharajat hayatun, pale pale anaweka mdomo, nyoka ikatoka mle ndani ya nini, ndani ya lile bidoo. Ndio maana Mtume akakataza akasema, hapana, msimweka midomo yenu katika nini, mnachukua tu kibidoo na paramia, labda kuna kitu kibaya kimo mle ndani haukioni. Asili ni kuchukua yale maji unayamimina mchombo ambacho unaona ndo unakunywa, au kama labda ni chupa ambalo halina tatizo linaonesha, ukinywa hapo inakubalika. Hal yubahu shurb qa'iman, je, inajuzu kunywa umesimama? Mtu ukanywa na umesimama, ndio masaili yanaingia. Je, katika Uislamu inajuzu mtu akala amesimama au akanywa na ilihali amesimama? Akhrajahu Muslim fi sahihihi an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha ani shurbi qaima. Hadithi kutoka kwa Imamu Muslim katika sahihi yake anatuambia ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amekataza mtu kunywa maji na ilihali amesimama. Wa hadha nahyu laisa mahmulan ala tahrim, lakini hili katazo si kwamba ni haramu. Lima fi sahihaini min annahu, kwa yale ambayo yalipatikana katika sahihi mbili ya kwamba Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, shariba qaiman, amekunywa amesimama. Hizi ni hadithi mbili. Kuna hadithi moja inasema kwamba Mtume amekataza watu wasinywi wamesimama, lakini ili katazo ambalo Mtume amekataza si kwamba ni haramu, kwa sababu kuna hadithi nyingine imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim inathibitisha ya kwamba Mtume amekunywa maji, wanamuona masahaba na ili hali amesimama. Vipi kule inakataza kunywa maji umesimama, na huku vipi Mtume ameonekana amekunywa maji amesimama? Maulama wakachukua hizi hadithi mbili wakasema kwamba hili katazo ambalo Mtume amekataza si la haramu, bali ni karaha, ni jambo la chukizo, si jambo lizuri. Lakini kama hamna dalili, hamna gisi, hamna namna yoyote isipokuwa kusimama, inajuzu ukanywa umesimama, ila afdal kama kuna namna ya kunywa umekaa chini ndio bora zaidi, ukanywa kinywaji chako umefanya nini? Umeikaa chini, sawa. Fa'an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, ushahidi ni kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema saqaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam min Zamzam, siku moja nimechukua maji nikamwagia Mtume katika chombo, ilikuwa ni maji ya nini? Ya Zamzam. Fashariba wa huwa qaim, nikamwona Mtume anakunywa yale maji na amejisimamia zake.
Hii ni dalili ya kuonesha kwamba Mtume aliwahi kunywa amesimama. Utapomwona ndugu yako Muislamu yuko na kunywa amesimama, Sheikh, wewe Muislamu mzima unasimama, kaa chini. Yamethibiti. Lakini afdal ni mtu unapokunywa kukaa chini, lakini kama hamna namna nyingine ndio imembidi kusimama, usimkaripii. Yamethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama rawa Tirmidhi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kama gisi alipokea Imamu Tirmidhi kutoka kwa Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kunna naakulu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar anasema tulikuwa tunakula zama za Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Manake haya maneno yamepatikana baada ya Mtume kuwa amemuitika Mwenyezi Mungu. Ibn Umar anasema tulikuwa tunakula wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nahnu namshi, na sisi tuko tunatembea. Manake zama za Mtume tulikuwa tunakula na tuko zetu tunatembea. Jamani, mtu mwenye kutembea anakuwa yuko wima ama amekaa chini? Yuko wima, amesimama. Sawa. Wanashrabu wa nahnu qiyamun, na tulikuwa tunakunywa na ili hali wa nahnu qiyamun, na ili hali tumesimama, zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi inatuonesha inajuzu kula umesimama na inajuzu kunywa umesimama. Sawa. Sasa kuna mtu anamkuta Muislamu iko nakula amesimama, shekhe, kaa chini bwana, wewe utafikiri uko hauko Muislamu, haujui mafunzo ya dini. Hapana shekhe, inajuzu japo sio bora. Bora ni kula umefanya nini? Umekaa. Fal afdalu ashurb jalisan, bora ni mtu kunywa umekaa. Wala yunkaru ala man shariba qaiman, wala haikatazi kwa mtu mwenye amekula amesimama. Hizi ni adabu za chakula na kunywa. Moja miongoni mwa adabu za kunywa, tusipumui ndani ya kinywaji. Sawa. Mbili katika adabu za kunywa, tusipulizi kinywaji. Inakatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakataza. Tatu katika adabu za kunywa, usinywi ndani ya bido ambalo hauoni mle ndani ukachukua tukaweka mdomo. Mtume anakataza, na ushahidi ni Abu Huraira anatuambia siku moja sahaba amechukua bido, alipokunywa pakatoka nyoka mle ndani. Kwa sababu kama ni bido ambalo alioneshi mle ndani, haujui labda kuna kitu kibaya mle, si ndio? Mtume anakataza. Lakini ikiwa ni bido linaonesha ndani, chupa la kinju, chupa la aquavi, sawa, hamna tatizo lolote. Hiyo ni katika adabu za kunywa na kula. Adabu ya mwisho ambayo tumemalizia leo ni adabu za kula na kunywa umesimama. Inajuzu Muislamu akala amesimama, na inajuzu mtu katembea huko unakula, na inajuzu pia kunywa maji yako huko unatembea. Lakini afdal, bora zaidi, unapotaka kunywa bora ni kukaa, unapotaka kula bora ni kuikaa. Lakini kama hamna namna yoyote inakubidi usimame, hakuna tatizo, sheria inakuruhusu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.